Majina na orodha ya watu wote wa ulimwengu.
Ndiyo.
Ehe, mstari wa pili. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu.
Orodha.
Ni ya kwanza hiyo kuandikwa. Lengo la kuandika hiyo orodha ni nini? Wanataka nini? Wanatafuta nini ili kuandika? Maana yake wakimtaka aliyeandikwa wanampata kwenye vitabu vyao. Sema wamtafuti kwa tochi, wanamtafuta kwa aliyeandikwa. Naomba unielewe, hata sisi tulio hapa kama Watanzania, kila Mtanzania taarifa zake ziko kwenye kuandikwa.
Ndiyo. Amen.
Maana yake Mtanzania ana kitu kinachoitwa NIDA. Ile NIDA ile inamtambulisha kwamba huyu ni Mtanzania, kinaitwa kitambulisho cha taifa. Sijui kama kuna mtu anaelewa.
Amen.
Ina maana ile NIDA inaweza kumfanya mtu kwenda kukopa simu mahali.
Yes.
Ile NIDA inaweza kumfanya mtu akakopeshwa chombo cha moto kwa ile NIDA yake ile.
Yes.
Na ikitokea anaenda kukopa kwenye taasisi nyingine, ikiwa ya kwanza hajalipa deni, taasisi ya pili haimpi mkopo.
Amen.
Jamaa, tunaelewana?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maana yake ukikopa hapa simu alafu unasema hii sio size yangu, naenda kukopa Gongo la Mboto. Ukienda Gongo la Mboto watakwambia tuletee NIDA yako. Wakileta NIDA wakiingiza, watakwambia wewe unadaiwa, hatukupi mkopo mwingine, wewe unadaiwa. Ukienda kuomba pasipoti ya kusafiria watakuhitaji upeleke NIDA, watakuomba upeleke cheti cha kuzaliwa, upeleke ili wathibitishe kwamba tunakupa hati ya kusafiri kwa taifa hili, kweli wewe ni Mtanzania.
Yes.
Lete kadi ya mama yako ya kuzaliwa yako kwenye taratibu za nchi. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unaanza kuona kwa
Amen.